Kwa katika familia zetu huwa kuna kuwa na mtafaruku, lakini si familia nyingine huwa zinapendana. Katika hizi familia kuna familia inaweza ikawa familia nzuri, si kifedha, tabia, heshima, busara, lakini zingine zimekosa busara, hekima, vurugu mechi. Unaona? Mfano ama ukitazama familia hii, hii familia wamezaliwa wanne, cha zaidi humo ndani yake, tuangalie, tutafakari, kisha kama kawaida tulee jibu. Hapo ndio pazuri.
Mimi nakwambiaje? Yaani hiki kikao hapa naona tunapoteza muda. Hii nyumba tuipige bei, kimaliza kila mtu anakufa na chake.
Hivyo una akili kweli wewe? Baba hapa kaacha vyumba vinne na sisi watoto katuacha wanne. Kila mtu achukue chumba chake. Kila mtu achukue chumba chake basi aondoke. Mwenye kuuza hicho chumba auze, mwenye kupangisha apangishe, mwenye kukaa akae. Lakini nyumba hapa haiuzwi.
Bana, nyumba ingeuzwa tu bwana.
Auzi hapa.
Dada wewe unakazana tuuze nyumba, tuuze nyumba. Uzwaje nyumba, sisi tutakaa wapi? Unapotaka hiyo nyumba iuzwe, inauzwa vipi yani?
Hamna sijui baki sijui nyumba ya familia.
Alafu wewe bwege wewe bwege wewe.
Mimi sikubaliani na nyie.
Mimi nimesikia sana. Yaani nimekusikia wewe mwanzo mpaka mwisho. Yaani wewe una akili, mimi nasikia. Katika kuwasikia na nimewaelewa. Lakini kabla ya kusema yote, baba yetu kabla ya kufa aliacha usia au ulisi. Na ameandikwa huko. Wanisome. Wanangu wapendwa, nawapenda sana. Kama mnavyoona nimewachia nyumba ina vyumba vinne kama mlivyo nyinyi. Siku mkiona Mungu amenipenda zaidi, basi ninaomba myazingatie haya niliyoyaandika au niliyoyasema. Katika hiyo nyumba naomba kwanza nikifa mimi muivunje.
Unasemaje?
Unasemaje wewe?
Nimalize. Muivunje. Hapo katikati ya hiyo nyumba kuna mali ambayo imezidi hiyo nyumba, itawafanya nyinyi muwe matajiri na kuto kugombana. Mwisho wa kunukuu.
Sikia, baba yetu alikufa na ukichaa. Unasikia? Huu hapa ukichaa huu.
Hamna bana, hamna bana. Mimi kwani hata nikiamua sina naandika hizo vitu hapo.
Nini? Maneno ya baba haya. Sasa ninachosema mimi, nyumba navunja.
Hapa uvunji nyumba.
Wewe unasema nini wewe?
Tunatoa mahali
Hapa nimekwambia.
Ukivunja vunja chumba chako.
Sasa naona unaninyanyukia yani.
Sio kukunyanyukia, sio kukunyanyukia.
Umeamua sasa kuninyanyukia. Namtukana baba nimekwambia.
Sikiliza nikwambie, kama mnataka kuvunja nyumba, vunjeni vya kwenu. Sikiliza,
Inavunjwa.
Nyumba haivunjwi.
haivunjwi.
Inavunjwa.
Haivunjwi nyumba.
Haivunjwi nyumba.
Kama kuvunja, vunja chumba cha kaka huyu, chako na cha huyu dada. Mimi chumba changu mimi msivunje, kiacheni kama kilivyo.
Sasa kwako ndo kuna utajiri. Mmeona wenyewe. Kwa hiyo siku zote unapoambiwa jambo unatakiwa mwenyewe utumie na akili yako. Vijana sasa hivi wanasema jiongeze. Ukiwa na kaka kama yule mwenye maamuzi yaliyonyooka namna hii, safi kabisa. Lakini yeye mwenyewe ameona maamuzi yamenyooka, kumbe maamuzi yake yamekata kona, alafu ameshindwa kutumia akili yake. Yaani yule kama ndege kulumbiza. Ukienda Tanga kuna ndege moja inaitwa kulumbiza. Tembelea mkoa wa Tanga utaona ndege.